Muinue sasa awasalimie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Vigelegele, makofi, migusi, kana kwamba huji kupiga piano. Karibu sana baba yetu. Karibu.
Haleluya! Watu wa Mbeya, haleluya! Sijasikia watu wa Mbeya nasema haleluya. Tupungiane mikono yetu tafadhali, kama tuko pamoja. Bado sijaona mkono wako juu namna ile. Hebu punga namna ile, watu wa Mbeya, tusalimiane. Mbeya safi! Makofi na vigelegele kwa ajili ya watu wa Mbeya. Ndugu zangu, ninayo furaha kubwa kusimama mbele yenu watumishi wa Mungu hapa Mbeya mjini. Bwana asifiwe sana. Ni heshima kubwa mlionipatia kunipokea katika mji wenu wa Mbeya. Mmeonyesha ukarimu na unyenyekevu mkubwa sana, kiasi kwamba mmenipokea mpaka najiona kwamba mbona kama sikustahili kupokelewa kwa namna hii. Sema amina kanisa. Haleluya. Ninyi ni watu wa thamani sana. Ninajua hamjanipokea tu mimi, kuna namna mmempokea Mungu. Haleluya kanisa. Biblia yangu inasema awapokeaye ninyi amenipokea mimi. Sema amina kanisa. Lakini akasema kama nilivyotumwa nami nawatuma ninyi. Haleluya. Niko hapa kwa niaba ya serikali ya mbinguni. Haleluya kanisa. Niliwaambia watu mahali fulani, hutamuona Mungu katika maisha yako isipokuwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Hautamuona Mungu kwenye maisha yako isipokuwa wawakilishi wa Mungu. Sema amina kanisa.
Ndio.
Niko hapa, nina ujumbe wa Mungu na ujumbe wa serikali ya mbinguni, na nina habari njema kwa ajili ya wakazi wa Mbeya, nina habari njema kwa ajili yako, nina habari njema kwa ajili ya wanawake na wanaume ambao Mungu amenipa kuwahudumia katika kipindi hiki cha mwaka 2025.
Ndio. Amen. Amen. Amen.
Kila nilipokuwa nikipita, neema kubwa imeonekana, na nina uhakika Mbeya neema kubwa itaendelea kuonekana.
Amen.
Lakini Waswahili wanasema nyota njema huanza toka asubuhi. Kwa hiyo ninaamini toka sasa kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
Ndio.
Haleluya. Kitendo cha mimi kukanyaga hapa, kuna mambo yatafunguka.
Ndio. Ndio.
Narudia, mtu wa Mbeya, kitendo cha mimi kukanyaga hapa, kuna vitu vitafunguka.
Amen.
Kuna mambo yalikuwa yanakutesa kwa muda mrefu, hutayaona tena.
Ndio.
Kuna shida ulikuwa unapitia zitaondoka kwenye maisha yako.
Amen.
Nisikilize, nikiingia mahali ambako hapana amani panapataga amani.
Ndio.
Nikiingia mahali ambako wamepoteza uchumi, uchumi wao unarejea mahali.
Amen. Ndio.
Nikiingia mahali ambako kuna shida yoyote ile, shida inakoma mara moja.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo nataka nikuhakikishie mtoto wa Mbeya, wewe sio mtu wa kawaida, na kwa sababu hiyo Mungu anaenda kukuhudumia.
Ndio.
Na kama kuna mtu hayuko hapa ananisikiliza kutokea mbali, usikose semina hii, kwa sababu Mungu atahudumia watu wake katika siku mbili hizi ambazo nitakuwepo hapa.
Ndio.
Nataka nikwambie, sijajituma, yuko Mungu amenituma kwa ajili ya watu wake. Sema amina kanisa. Mikono yangu imebeba mafuta kwa ajili ya kuwafungua watu wa Mbeya.
Ndio.
Nataka nikwambie nina ujumbe kwa ajili yako.
Nina majibu ya maswali magumu uliyokuwa nayo, lakini nataka nikuhakikishia hakuna jiwe juu ya jiwe litabakia kwenye maisha yako. Hakuna changamoto uliyopitia ikabaki wakati niko hapa. Sema amina kanisa.
Ndio.
Sema amina watu wa Mbeya.
Amen.
Mwambie rafiki yako majibu ni mengi kuliko maswali.
Majibu ni mengi kuliko
Mwambie siku mbili hizi hautajutia kutenga muda wako.
Siku mbili hizi hautajutia.
Masaa uliyotumia, dakika ulizotumia, siku ulizotumia. Mungu akupe kuishi sana mwanangu, na uwe na akili njema. Siku ulizozitumia zikapate kuwa za baraka. Sema amina kanisa. Ninajua mmeacha shughuli zenu kulipokea, mmeacha kazi zenu. Hayo masaa sio ya bure. Kama ulikuwa unaingiza 100,000 utaingiza 500,000. Kama ulikuwa unaingiza milioni utaingiza milioni 5. Kwa sababu haya masaa haujatumia bure, umetumia kwa faida. Na hakuna mtu aliwahi kumpokea Mungu akabaki kama jinsi alivyokuwa. Wakati Zakayo anampokea Yesu alipoingia nyumbani mwake, wokovu ukaingia nyumbani mwa Zakayo. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Kila mahali wakati Yesu alipompokea Yesu alijibu maswali yao. Na wewe mtu wa Mbeya, naomba nikwambie muda uliotumia utauona ni wa faida. Mpe Yesu makofi makubwa ya shangwe. Itoshe kusema niko hapa leo na kesho pamoja na makamu askofu, tutawahudumia na nina uhakika hakuna kitu kitabakia. Haleluya kanisa. Mnanisikia watu wa Mbeya?